Sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kulike pamoja na kuacha komenti yako. Sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Maduhu alikuwa anasikitika sana. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakishuhudia msibani kwa Pendo. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya tatu. Kwa kutumia shati lake kuukuu, Maduhu alijifuta machozi yake akapiga moyo konde, na huku alikuwa amini kabisa kwamba ndo basi tena hatumuona Pendo machoni mwake kamwe. Hakika roho ilikuwa inamuuma sana, na tena zaidi ya sana, hadi akajikuta akiwa anajutia sana mabaya yote ambayo ameshawahi kumfanyia Pendo enzi za uhai wake. Ili hali pia alikuwa anatamani japo Pendo arudi duniani kwa muda mchache tu aweze kumwomba msamaha, lakini hilo halikuwa ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Pendo alizikwa na Maduhu alikuwa anashuhudia A to Z kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Kitendo hicho kilimfanya Maduhu kusongwa na mawazo ya ghafla yaliyoweza kutawala ubongo wake, ambapo mawazo yale kwa jinsi yalivyokuwa mengi, vile vile akiwa na uzito wa aina yake, yalimfanya Bwana Maduhu kuwa kichaa kabisa. Maduhu alikuwa kichaa siku ile ile alipoona chepe ya mwisho yenye udongo wa kaburi ambao ulikuwa unamfikia mke wake. Sauti ya mayowe ilisikika. Wazikaji pamoja na watu wote waliokuwepo pale msibani waligeuka na kutazama kule ambapo yowe lilikuwa limesikika. Alikuwa ni Maduhu ambaye alikuwa anapiga zile kelele. Walistaajabu sana kumwona Maduhu akiwa anamtaja Pendo, hali ambayo iliendelea mpaka mwisho wa mazishi. Na mara baada ya siku mbili kupita, ndipo uchizi wa Maduhu ulipoanza kujidhihirisha wazi. Ndugu wote pamoja na marafiki zake walijua hilo kwamba Maduhu sasa kawa chizi bila chenga, kwa sababu kuna muda mwingine, hasa nyakati za jioni, Maduhu alikuwa anaenda kulilia kwenye kaburi la Pendo huku akiwa anaomba msamaha. Kwa hakika hali hiyo ya Maduhu kuchizika iliwasikitisha sana wazazi wake. Baba yake na Maduhu akamtwisha mzigo wa lawama mkewe kwamba yeye ndio chanzo cha hayo yote. Lakini pia mamake na Maduhu naye hakupenda kabisa zile lawama ambazo alikuwa anatupiwa na mumewe kila siku. Na ndipo siku moja aliweza kuketi na mumewe na kisha akamwambia kwamba huenda mtoto wao alikuwa amerogwa, jambo ambalo lilimshtua sana babake na Maduhu, na kisha akamuuliza, una uhakika gani? Mamake na Maduhu alikosa jibu la kumpatia mumewe, akaisha tu kutazama chini huku akiwa anatafakari aseme kitu gani. Lakini kabla hajasema kile ambacho alikuwa anafikiria, babake na Maduhu aliongeza kuzungumza. Mimi huwa siamini kabisa uchawi katika maisha yangu. Huyu mtoto kaharibika kwa sababu ya mawazo ya kumfikiria mkewe. Mama Maduhu, ni mara ngapi nimekuonya wewe pamoja na mwanao kuhusu kuingilia maisha ya Maduhu pamoja na mke wake? Tazama sasa, haya ndiyo matokeo yake. Kumbuka kwamba yule mwanamke alikuwa anamvumilia kwa mambo mengi sana, manyanyaso chungu mzima alikuwa anafanyiwa, lakini alipiga moyo konde akaamini kwamba ipo siku yatakwisha. Ila mara baada ya kuona hayana dalili yoyote ya kuisha, ndio maana hakuwa na budi kujipumzisha mwenyewe. Kwa hivyo simtafute kabisa mchawi Binze Selema. Mchawi ni wewe pamoja na watoto wako. Pumbavu zenu kabisa. Alizungumza vile babake na Maduhu kwa hasira kweli kweli, na kisha akainuka kwenye kigoda na kuingia ndani. Upande wa pili, Bibi Mandawa ambaye ndiyo mama yake mzazi na Pendo alionekana akiwa anambembeleza mjukuu wake Cinderella akiwa analia sana. Bibi huyu alifanya jitihada za kumnyamazisha Cinderella, lakini bado hakuwa anafua dafu kabisa. Mtoto bado alikuwa anazidi kulia kwa sauti kali, kitendo kilichofanya Bi Mandawa kumkumbuka sana mwanaye Pendo. Akawa anajiuliza, ni kwa nini mwanangu umeniachia huyo mtoto malaika?
Ni kwa nini hukutaka ungoje labda kuwe mkubwa kisha uchukue maamuzi kama hayo? Alikuwa anajiuliza Bi Mandawa maswali ambayo yaliusononesha sana moyo wake. Akajikuta akiwa anadondosha chozi huku akiwa anamtazama mjukuu wake kipofu Cinderella, ambaye naye kwa wakati ule alikuwa analia sana kwa sauti kubwa akiwa anataka kunyonya. Lakini pindi mtoto Cinderella alipokuwa analia, ghafla alikuja rafiki yake Bi Mandawa aliyekuwa anaitwa Bi Kasigile. Urafiki ule wa Bi Mandawa pamoja na Bi Kasigile ulikuwa umeanza kitambo sana toka enzi za utotoni. Kwa hivyo siku ile Bi Kasigile alikuja kumtembelea rafiki yake wa kufa na kupona, lakini pia alikuja kumpatia pole kwa msiba aliokuwa ameupata wa kuondokewa na mwanae wa pekee Pendo. Kwa hivyo mara baada ya Bi Kasigile kufika pale nyumbani, alihuzunika sana kumkuta rafiki yake akiwa anadondosha machozi na kumjukuu wake alikuwa analia bila kukoma. Hakika Bi Kasigile alikuwa anaumia sana. Wakati ule naye alikuwa anafuta machozi mepesi aliyokuwa yakimtiririka mashavuni mwake. Mara baada ya pale Bi Kasigile alimsogelea bibi yake na Cinderella, akamshika begani na kisha alizungumza. Pole sana rafiki yangu, nyamaza sasa, acha kulia. Naomba jitahidi sana kuwa mvumilivu kwa kipindi chote kigumu ambacho unapitia. Chukulia kwamba jambo hili ni kama jaribu kwako. Kwa hivyo hutakiwi kabisa kulia, bali ni kumwomba Mungu azidi kukupatia maisha marefu ili uweze kulishinda jaribu hili. Mlee mjukuu wako ja. Kabla hata Bi Kasigile hajamaliza sentensi yake kuzungumza, alifuta kwanza macho yake aliyokuwa anatoka machozi, kwa sababu muda wote wakati anazungumza maneno hayo alikuwa analia. Kwa hivyo mara baada ya kujifuta machozi aliendelea kuzungumza. Mlee mjukuu wako japo ni kipofu, lakini nina matumaini kwamba Mungu atafanya miujiza yake, alizungumza vile Bi Kasigile, na kisha akamchukua Cinderella kutoka mikononi mwa bibi yake, akampakata yeye huku akiwa anamtazama usoni kwa huruma kweli kweli. Na mara baada ya kumtazama kwa muda mrefu, alimgeukia Bi Mandawa alafu akamuuliza, tangu msiba umalizika umekuwa unampatia chakula gani? Alishusha pumzi kidogo Bi Mandawa na kisha kajibu, nampatia tu maziwa ya ng'ombe mepesi, lakini jana usiku ndo ndani ameniishia, na mimi pesa ya kununua mengine nimeishiwa kabisa. Kwa hivyo hapa nilipo sielewi kabisa nifanye kitu gani, alijibu vile Bi Mandawa kwa sauti ya upole iliyojaa huzuni kweli kweli ndani yake, na huku mkono wake alikuwa ameweka shavuni kushika tama. Usijali, mimi niko tayari kukusaidia. Nitaliuza shamba langu la kule bondeni, na pesa itakayopatikana yote nitaweka oda kwa wafugaji kusudi kila siku unapata maziwa. Mpaka oda itakapokuwa imemalizika, nadhani mtoto atakuwa ameshazoea kula chakula cha kawaida. Tumetoka mbali sana Bi Mandawa, wewe ni kama ndugu yangu kabisa, alizungumzia vile Bi Kasigile. Hakika Bi Mandawa alishukuru sana kwa msaada ule. Na wakati hayo yakiwa yanajiri kwa vikongo wale, kwingineko mamake na Maduhu pamoja na Suzan walikuwa wamekaa kwenye mkeka wakijadili namna gani ya kumwokoa Maduhu ambaye alikuwa amegeuka kichaa kabisa. Lakini kabla hawajapata mwafaka wa jambo hilo, mara ghafla akatokea mwenda wazimu Maduhu, huku mkononi akiwa ameshika panga. Usoni mwake alikuwa anaonyesha dhahiri kwamba kuna jambo alikuwa anataka kulifanya. Suzan pamoja na mamake walishtuka sana kuona hali ile. Hofu ile watawala sana. Ukimya pamoja na utulivu navyo vikachukua nafasi yake mahali pale. Mnanitesa mimi, si ndio? Madu aliuliza vile kwa hasira kweli kweli. Susan alikanusha kwa sauti ya uoga, na punde si punde Madu akaongeza kwa kuzungumza, namtaka mke wangu, la sivyo naondoka na kichwa cha mtu hapa. Mama yake alishtuka sana mara baada ya kusikia vile. Alishangaa sana kumwona mwanaye ameshika upanga, na huku alikuwa anaonyesha kwamba amedhamiria kweli kweli kufanya kile ambacho alikuwa anazungumza. Uoga ulimjaa sana Susan. Hima akajificha nyuma ya mgongo wa mama yake akiwa anahofia sana kujeruhiwa na Maduhu. Maduhu, acha utane bwana. Ni panga hilo Maduhu, panga hilo, alizungumza vile mama yake huku akiwa anarudi nyuma polepole. Hali ya kuwa Maduhu naye alikuwa anazidi kumsogelea tu, na mkono wake ulikuwa juu akiwa ameshika panga, kitendo ambacho kilimtia hofu sana Susan. Aliona kwamba ni heri akawaambia majirani kwamba Maduhu anataka kuwajeruhi. Haraka sana aling'atuka nyuma ya mgongo wa mama yake, akatumwa mbio huku akiwa anapiga mayo akiwa anaelekea nyumbani kwa mzee Ngulo, rafiki wa karibu na baba yake. Nia na madhumuni ya kwenda kule Ilikuwa ni kuambia hali halisi ambayo kaka yake Maduhu alikuwa anataka kufanya kule nyumbani. Na kumbe kipindi Susan alipokuwa katika harakati zile za kuelekea nyumbani kwa mzee yule, huku nyuma yake alikuwa anamfuata kwa kasi kusudi amalizane naye kabla hata hajafika kule ambako alikuwa anaenda. Mamake na Maduhu alipoona hali ile, akajua dhahiri kwamba mwanaye yupo hatarini, atakufa. Kwa hivyo alipaza sauti kumwambia Susan aongeze kasi ya kukimbia. Naye aliposikia yowe hilo, aligeuka nyuma na kumwona kaka yake akiwa na panga mkononi akiwa anamkimbiza. Aliogopa sana Susan, ndipo alipoongeza kasi maradufu ya kumkimbia mwenda wazimu Maduhu. Lakini mwisho wa siku alichoka kabisa kukimbia. Kiwewe cha woga kilimfanya apitilize nyumba ya mzee Ngulo. Akajikuta akiwa anakimbia tu bila mpangilio. Hatimaye alichoka akabaki akiwa anasubiri chochote kitakachotokea tu mbele yake. Upande wa pili, katika kilinge kidogo cha kunywea kahawa na chai ya tangawizi pale kijijini, hasa hasa saa za jioni, walisikika vijana kadhaa wakiwa wanapiga stori za hapa na pale. Kijana mmoja wa makamu alisikika akiwa anazungumza. Mnajua tangu Pendo afariki Maduhu haeleweki kabisa. Nasikia kwanza kawa kichaa kabisa mwanangu. Sasa sijui kama ni kweli ama ni uongo. Maana mimi toka msiba uishe sijamtia kabisa tena machoni. Alidakia vile kijana mwingine ambaye huyo ndo alikuwa ni muuzaji wa chai ile ya tangawizi pamoja na kahawa. Alikuwa anaitwa Onesimo, na huko yule aliyekuwa ameanzisha mada kuhusu Maduhu yeye alikuwa anaitwa Kadiri. Kadiri aliposikia maneno hayo ya Onesimo, alichukua kikombe kwanza cha kahawa na kisha akazungumza. Nitilie kwanza kahawa bwana, halafu hayo mengine yaendelee. Tangu lini wazazi wako wakaingilia mahusiano yako wewe pamoja na mke wako? Alafu wewe mwanaume kabisa unabweteka, unashindwa kabisa kuweka misimamo. Alizungumza vile Kadiri kwa hamaki kweli kweli, huku katika moyo wake akiwa anatamani japo siku moja imtokee kwa upande wake kama ilivyokuwa kwa Maduhu, ili kusudi aonyeshe wanaume wake kwa ndugu zake na pia jamii kiujumla pale kijijini. Alibugia bunda kidogo la kahawa na kisha akaweka chini kikombe. Wakati ule alikuwa anaonekana bado ana maneno mengi ya kuzungumza, lakini kabla hajazungumza chochote, alikuja kijana mwingine akiwa na hema kwa nguvu sana, kana kwamba alikuwa anakimbizwa. Watu wote waliokuwepo pale kiringeni walitaharuki sana. Wengine walikuwa wanamuuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemsibu. Kijana huyo hakusema chochote, bado alikuwa anatuliza tu polepole mapigo ya moyo wake ambayo yalikuwa yakimwenda kwa kasi sana muda ule kama saa mbovu. Na mara baada ya kutulia akazungumza. Jamani, nimekimbizwa sana na Maduhu akiwa na upanga mkononi. Nilikuwa natokea shambani. Nilipokutana naye akaniuliza umemwona wapi Suzani? Nikamjibu sijui. Ghafla akaanza kunikimbiza mbio. Vijana wale waliokuwepo pale kilingeni walitazamana na kila mmoja alimtazama mwenzake. Ghafla kimya kilitawala kidogo, lakini mwishoni kimya kile kilivunjwa na sauti ya kijana mwingine ambaye alisikika akiwa anazungumza. Huyu jamaa, hii tabia anayotuletea hapa sio nzuri kabisa hii. Sasa hapa itabidi sheria ifuate mkondo wake. Atatutia jamba jamba mpaka tukome, wakati sisi wengine tuna heshima zetu bwana. Ah? Alizungumza vile kijana huyo huku akiwa anaonekana kughadhabishwa sana na kitendo cha mwenda wazimu Maduhu. Kwani kuna jela ya vichaa? Aliuliza vile kijana wa pili. Ipo. Na tena zipo kila kona ya nchi yetu, alijibu vile kijana wa tatu. Na polisi punde alitokea Suzana akiwa ni mnyonge kweli kweli. Aliwasalimia vijana wale. Yule kijana aliyekimbizwa na Maduhu alipomuona Suzana aliamaki sana, huku akiwa anasema, wewe kaka yako alikuwa anataka kunitoa roho mimi kwa ajili yako. Kwani ulikuwa wapi wewe? Jamani, hata mimi nimemkimbia yeye. Na alikuwa anataka kuniua kabisa mimi pamoja na mama. Hapa niliposiamini kabisa kama niko hai bado, alijisemea vile Suzana. Kisa nini sasa? Aliuliza vile Onesimo. Suzana kabla hajamjibu Onesimo, Kadiri akadakia kwa kusema, hakuna kuficha jambo lolote hapa. Nyie mlimteka mawazo Maduhu akawa hamjali kabisa mke wake. Kwa hivyo mara baada ya mke wake kujiua, ndo kabla hata Kadiri hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa amekusudia, ghafla alishtukia kuona wenzake wakikimbia. Alipogeuka nyuma yake alimuona Maduhu akiwa tayari amemkaribia na panga mkononi. Aliogopa sana Kadiri, lakini tayari alikuwa ameshachelewa kwa sababu Maduhu alikuwa amekwisha mkaribia, na ghafla akajikuta akiwa amejeruhiwa na mwenda wazimu. Siku iliyofuata Maduhu alitiwa hatiani kwenye mkono wa sheria, ambapo mara baada ya kesi yake kuunguruma kwa siku kadhaa mahakamani, Alikutwa na hatia ya kutishia maisha baadhi ya raia na pia kumjeruhi raia. Kwa hivyo alijikuta akiwa anahukumiwa jela miaka 15. Kwingine kwa maisha Bi Mandawa na kijukuu chake Cinderella vilizidi kusonga mbele japo kwa utepe sana, lakini ndivyo hivyo pia Mungu alikuwa anasaidia. Mtoto huyo kipofu chakula chake kilikuwa ni maziwa ya ng'ombe tu, na huku joto nalo akiwa analipata kutoka kwenye blanketi. Hatimaye sasa Cinderella akafikisha umri wa miaka 5, ili hali akiwa hajawahi kabisa kusikia sauti ya mama yake mzazi, na wala hajawahi kabisa kugusa kifua cha mama yake mzazi, na wala hajawahi kabisa kuona namna ambavyo dunia ilivyoumbika pamoja na vitu ambavyo vilivyomo. Pendo alikuwa amemwacha Cinderella akiwa bado mdogo sana, lakini juhudi za Bi Mandawa ambaye ndio mama yake mzazi na Pendo zilimfanya Cinderella kuwe vizuri, japo ilikuwa kwa taabu kweli kweli. Bi Mandawa alimshukuru sana Mungu kwa hatua ile, lakini pia kuweza kabisa kumsahau rafiki yake kipenzi Bi Kasigile. Mchakato wa kumtengenezea fimbo mjukuu wake ulianza. Ilikuwa ni fimbo itakayompa mazoea ya kumwongoza pindi alipokuwa anatembea. Alipoipata alimkabidhi, ambapo kipofu Cinderella alipoipokea alimuuliza bibi yake ambaye kwa upande wake alikuwa anamuita mama. Mama, nikiwa mkubwa mimi nitaweza kuona? Maneno hayo ya Cinderella yalimtoa machozi Bi Mandawa. Alikuwa anakumbuka siku ile mara ya kwanza alipomchukua Cinderella, ili hali alikuwa analiona jeneza ambalo lilikuwa limebeba mwili wa mwanae Pendo lilikuwa linapelekwa kwenye makazi yake ya milele. Akalifuta chozi lake katika mboni zake, akashusha na pumzi ndefu, kisha akamjibu mjukuu wake, ndiyo mwanangu, wala usihofu kabisa, kwa sababu hata mimi pia inasemekana nilikuwa kama wewe, lakini mara baada ya kupita miaka kadhaa nikaanza kuona. Sawa mwanangu. Kweli mama? Kweli? Aliuliza vile Cinderella kwa mara nyingine tena. Bi Mandawa akajibu, ndiyo mwanangu. Ni kwa nini sasa nikudanganye mwanangu kipenzi Cinderella? Cinderella alifurahishwa sana na jibu hilo. Ilikuwa ni furaha iliyopelekea kuongeza tena kuzungumza. Natamani sana niweze kukuona mama yangu. Najua umefanana kabisa na mimi kila kitu. Alipokwisha kuzungumza vile, akaachia tabasamu pana. Maneno hayo ya Cinderella aliyokuwa akiyasema huku akiwa na tabasamu yalizidi kumchoma moyo sana Bi Mandawa. Ghafla akadondosha machozi kwa mara nyingine tena, na alikuwa anamtazama tu mjukuu wake kwa jicho la huzuni kweli kweli. Moyoni alikuwa anajisemea, Pendo mwanangu, laiti ungekwepo, katufurahia mwanao isingetoweka kabisa machoni pake. Ni kwa nini uliamua kuondoka mwanangu Pendo? Natamani kabisa ungekuwa hai kusudi muone mwanao alivyofanana na wewe, lakini hukutaka kabisa hilo litokee. Ukaona kwamba ni heri umwache angali anakuhitaji. Aliongeza kuzungumzia vile Bi Mandawa kwa sauti ya upole kabisa iliyojaa huzuni kubwa sana ndani yake. Moyo ulifura maumivu. Katuchozi alikuwa katika kabisa katika mboni zake, jambo ambalo sasa likampelekea aanze kulia katika moyo wake, hali ya kuwa kipofu Cinderella. Alikuwa anaonekana tu ni mwingi wa tabasamu machoni mwake mara baada ya kusikia kwamba pindi atakapokuwa mkubwa basi ataweza kuona kila kitu kama ilivyokuwa kwa bibi yake ambaye upande wake alikuwa anajua kwamba labda pengine huyo ndo mama yake. Je, maisha ya Cinderella yatakuwa namna gani? Na sasa ni binti mkubwa tu wa miaka 5. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mimi naitwa Felix Mwenda. Mara baada ya kumaliza kusikiliza sehemu hii, basi nakuomba sana usiache kushare. Chukua link na kisha share kwa watu wengine ili waje kusikiliza kisa hiki kizuri kinaitwa Mrembo Kipofu.